Ninaona unapepeshwa, naona unapepeshwa, unachukuliwa na upepo wa Roho Mtakatifu, upepo wa Mungu mwenyewe unakuchukua kwa jina la Yesu. Out! Mwachie, mwachie, mwachie! Ramashaka, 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 ramashaka. Mwanangu, nauona huo mtego, endelea kuomba, usinyamaze, jihatarishe. Nauona huo mtego, nauona huo mtego juu yako, nauona huo mtego juu yako, nauona huo mtego kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nauona huo mtego, huo mtego wa kuharibu. Aliandaa huzuni ili yeye apate furaha, aliandaa huzuni. Rama mama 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 mama. Repo po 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 po. Ramashaka zito mwe mwanangu. Ramashaka, ninakutoa huko, ninakutoa huko. Nakutoa. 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 Njoo! Njoo! Naiona magari ya damu kwa ajili ya mimba yako. Naiona magari ya damu. Naiona magari ya damu. Wanaotaka maisha yako haya mtoto. Mtoto mchanga. Njoo! Njoo! Ramashaka rama. Shama rama mama mama. Ramashaka. Rema shaka ramashaka. Funguka, funguka, funguka. Kama unatokea kafara. Mungu amemleta kwa makusudi. Iko kusudi la Mungu kuwepo hapa. Yes. Achia, achia. Ulituma kutoka wapi? Haya, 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 haya. Mwache, mwache. Afunguliwe. Afunguliwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaomba, ninasikia kuna mpango wa kifafa cha mimba. Sikifahamu kinafananaje, lakini Mungu ananiambia. Na Mungu ananiambia watu wa rama. Haya. Haya. Ninamfungua kwa nabii. Kwa jina la Yesu, Mungu afungue. Kwa jina la Yesu. Ninatabiri neema juu yako. Kwa jina la Yesu. Naweka utulivu katika jina la Yesu. Funguka. Funguliwe. Funguliwe. Njoo hapa nikuombee madhabahu. Wanaoyenituma kwa glory. Baada ya kumwambia hospitali wamfanyie operation. Alikumbuka jina langu wakati dakika zimefika. Aliniita nami nilienda. Nami nilifunga roho yake. Vivyo hivyo na mwenyewe mama. Inajua miguu yake kuyaga hapa sio bure, niko kusudi. Kinyume na hizo dawa za kienyeji. Kinyume na hayo madawa ya kienyeji. Kinyume na hayo madawa ya kienyeji. Ninyamazisha kimya tangu sasa. Hata kufa anajifungua. Natabiri pendo juu yake katika jina la Yesu. Tangu sasa ninamwombea akafunguliwe. Natangaza uhuru wake katika jina la Yesu. Amen. Mungu ananiambia kuna taarifa mbaya kutoka hospitali. Unasemaje? Patie mic. Kuna taarifa gani kutoka hospitali? Wamekwambiaje?
Waliniambia niende Nyakaula au Biharamulo.
Kwa Biharamulo. Ufanyeje?
Kajifungulia huko Biharamulo au Nyakaula.
Kwa sababu gani?
Hawakuniambia, niliwauliza wakasema sina tatizo.
Katika jina la Yesu ninaweka mkono wangu kama nabii. Taarifa yoyote mbaya waliojiandaa kupokea kwa furaha huzuni wa huyu mama haitakuwa kwa jina la Yesu.